Can I be free? Relax and take it easy.
To be on
Live hiyo. Sasa unajua Afrika sasa hivi ni kama inatafuta uhuru wake upya. Yaani sasa hivi uhuru, sijui kama tutakuwa na tarehe mbili za uhuru kwa sababu yani Afrika sasa hivi inajitafutia uhuru mpya kwa sasa hivi. Kwa nini nakwambia hivi? Watu wanachanganya mapinduzi ambayo yanafanyika katika nchi mbalimbali, alafu wanadhani hayo mapinduzi yanaweza kufanyika kila sehemu. Sijui umenielewa? Lakini kiuhalisia ukijaribu kuangalia mapinduzi ambayo yanafanyika sasa hivi, kwa mfano kuna nchi kadhaa hapa ukiangalia kama Mali, Burkina Faso, Niger, Gabon, hizi nchi nne hizi ambazo zime trend sana hapa katikati mapinduzi yake. Hizi ni nchi ambazo zinazungumza Kifaransa na zilitawaliwa na Ufaransa.
Zote hizo ni francophone.
Yes, na technically mpaka sasa hivi ni kama bado zinatawaliwa na Ufaransa kwa mbali hivi. Sasa nataka kukwambia kwa nini Afrika inatafuta uhuru wake wenyewe. Kwa mfano jana hapa DRC Congo hapa of course kumekuwa na maandamano makubwa sana ambapo watu zaidi ya 160 wamekamatwa, alafu watu 40 wameuawa kwenye maandamano.
Ya maandamano.
Sasa hao watu wanaandamana wanataka nini? Hawa watu wanaandamana hawawataki walinda amani wa kizungu ndani ya nchi yao. Hiyo moja. Sijui umeelewa? Hawataki walinda amani wa kizungu wale wa UN wale ndani ya nchi yao. Alafu wakati huo ukija pale Gabon ambayo hii ni nchi ni latest kufanya mapinduzi ya kijeshi.
Ya kijeshi ya.
Hawa jamaa leo asubuhi wameamka wamekutana na ban, wamekula block ya AU. Wameblokiwa pale AU.
Umoja wa Afrika.
Yes, wame suspend wanachama wao mpaka pale ambapo watajipata kiutawala. Kwa wamewaondoa. Lakini achana na Gabon, nakutajia tu nchi hizi chache ambazo kidogo zimeonekana kama ni nchi korofi hivi. Ukienda Mali, Mali jana pia ilikuwa ndiyo siku yao ya mwisho, siku ya mwisho wa vikwazo vya UN ambao viliwekwa takriban almost tangu mwaka 2017.
Mali.
Na jana ilitakiwa wapige kura, UN wapige kura, zipigwe kura pale, na wanaopiga kura walikuwa ni nchi 15.
15, okay. Na wote walikuwa kwenye attendance.
Yes, nchi 10, yes, wote walikuwepo. Nchi 15 wapige kura. Katika hizi nchi 15, nchi 13 zilipiga kura ya kwamba Mali waendelee kuongezewa, waongezewe mwaka mmoja wa vikwazo.
Du.
Jana vilikuwa vinakoma, wakapiga kura waongezewe nchi 13 wakavote kwamba waongezewe vikwazo kwa mwaka mmoja tena zaidi.
Zote zikavote kwamba waongezewe vikwazo. Kwa nini tena?
Wakabakia nchi mbili, China na Urusi, ambao hawa hizi nchi mbili kimsingi waga ni maswaiba. China yeye akajivuta pembeni, akasema kwamba mimi bana sipigi kura, mimi vyovyote mtakavyokubaliana mimi fresh, waongezewe wasiongezewe kimpango wao, umeelewa?
Kwamba either waongezewe au watolewe safi. Smart move.
Lakini Russia akatokea akasema mimi napiga kura hivi vikwazo viondolewe, inatosha. Watu wakasema sasa umebaki peke yako, sisi tuko 13, kwa hiyo sisi tumeshinda.
Wengi wapo
Akasema basi sawa, mimi kama Urusi na kura yangu ya veto naiweka mezani kwa ajili ya Mali, nataka Mali awe huru na vikwazo viondolewe. Umenielewa? Kwa hiyo baada ya kuweka tu ile kura yake turufu, vikwazo vikawa vimeondolewa. Kwa hiyo rasmi sasa hivi Mali wako fresh. Lakini Niger pia mapinduzi yao yalitrend sana sana. Kwanza Niger jana wamepiga kura, wamepitisha sheria ya kuruhusu msaada wa kijeshi kutoka Burkina Faso na Mali. Umenielewa?
Kuruhusu msaada wa kijeshi kwamba
Msaada wa kijeshi, njoni mtusaidie kijeshi. Lakini pia Niger yule kiongozi yule Abdurahman Tchiani, yule jenerali yule, ameagiza jeshi la polisi wafanye wanavyofanya, wahakikishe balozi na wasaidizi wake, balozi wa Ufaransa na wasaidizi wake wanaonyesha mlango wa kutokea, waondoke Niger haraka iwezekanavyo. Wakati huo pia tulia, wakati huo kule rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anahutubia dunia, anawaambia sikilizeni nyinyi, msijifanye mnapiga sana kelele.
Aha. Macron, yeah.
Unajua kwamba bila Ufaransa hizi nchi kama Mali, Burkina Faso, Niger, not Congo, ametaja hizi nchi tatu hizi zisingekuwepo, na sisi bado tupo sana Niger, hatutoki.
Congo.
Sio, unanielewa eh?
Hiyo ni tamko la Macron.
Macron mwenyewe Kalitoa hapa juzi, tunavyokuambia hivi juzi kalitoa.
Kama kuna kivumbi kinataka kutokea.
Umenielewa? Kwa unajaribu kujiuliza kuna nini? Alafu hizi nchi watu ukiangalia Kongo hapa watu wanaishi maisha ya kimaskini, Niger wanaishi maisha ya kimaskini, lakini Gaboni wanaishi maisha ya kimaskini lakini wana mafuta, Kongo wana dhahabu, Niger wana uranium, umeelewa?
Maskini Gabon.
Na pamoja na nchi nyingine hizi ambazo zina mapinduzi yanatokea. Kwa hiyo ndio maana nikaja nikakwambia sasa hivi Afrika iko kwenye version ya pili ya kutafuta uhuru wake wenyewe. Kuna ukoloni mamboleo ndio ambao sasa hivi Afrika inapambana, ndio maana tukaanza na free.
Ndio maana tukaanza na free hapa. Na pointi yako nyingine ambayo nimeelewa ni kwamba inawezekana tukaja kuwa na tarehe mbili mbili za
Mbili mbili za uhuru, kwa sababu kama hivi
Kwa sababu ukishapata hiyo, ukishapata mimi nadhani uhuru kabisa ambao mimi na consider ni uhuru ni huu hapa huu ambao saa hizi watu tunawapambania huu.
huwa sasa hivi kula chia.
Huu wa sasa huu.